Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili aone, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa akakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Mstari wa 9, kila mmoja asome. Mstari wa 6. 1, 2, 3. Tusome kama wenye vinywa. 1, 2, 3.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda.
Turudie tena. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione kitu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Tusome mstari wa 6 tena. Lakini simama uingie mjini. Somo letu la leo linasema simama uingie mjini. Simama uingie mjini. Simama uingie. Kabla sijaenda mbele zaidi, nikupe andiko lingine katika kitabu cha Wafilipi 1:5-6. Inasema, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza, sema tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi, nami niliaminilo ndio hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataitimiliza hata siku ya Kristo Yesu. Na hilo ndilo neno la Bwana asubuhi ya leo. Naweza kumpigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akasema, Pastor, umeleta huu ujumbe simama uingie mjini. Nikafanye nini mjini? Hii habari ni habari ya Mtume Paulo ambaye kwanza alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu mfarisayo, lakini pia ni mwalimu wa Torati, ni mtu aliyefundishwa na Gamalieli, mwalimu wake mwenye PhD. Alimfundisha Paulo, alikuwa na masters, alikuwa na degree 2 ya ufarisayo. Kwa hiyo Paulo akawa anatumika na mafarisayo na waandishi na masadukayo kwenda kuwakamata watu wanaomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili kuwafunga na kuwatesa. Siku moja alikuwa na safari akielekea Dameski. Akiwa njiani, Biblia inasema ikamwangukia nuru kutoka pande zote, kote kote. Ikamwangukia ile nuru na ikasikika sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Bwana Yesu asaidie sana. So ukienda hapo mbele mstari wa 6, baada ya mazungumzo, mstari wa 6, kwa sababu alipoangukiwa na nuru akaanguka chini, akawa kipofu, akawa haoni. Lakini mstari wa 6 Yesu anamwambia, hapo sio mwisho. Nimekutana na wewe kukudistract for your transformation. Sometimes God can cause distraction to transform you. Kwa hiyo nimekudistract, nimedistract safari yako kwa sababu kuna safari unatakiwa kwenda. Nimekutana naye katika hii njia kwa sababu kuna njia unatakiwa kwenda. Unawatesa watu wa njia hiyo, lakini hao watu ndio wanatakiwa kuwafuata. Kwa hiyo sasa Yesu akamwambia, simama uingie wapi? Mjini. Simama uingie mjini, naye utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Muda huo Sauli au Paulo anaambiwa simama uingie mjini, akamtumikie Mungu, akakutane na mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye atamwambia yampasayo kutenda. Huyu mtu ana waraka wa kwenda kutesa na kuua, lakini bado Yesu anamtaka akiwa na waraka mkononi wa kwenda kuua watu. Huyu mtu anajivunia kuwa mimi ni Myahudi kweli kweli, nimetahiriwa siku ya 8, nimetimiza haki yote katika kufuata sheria, mimi ni Farisayo. Lakini Yesu anasema no, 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 sitaki historia yako, sitaki nini kilichotokea katika maisha yako. Nataka usimame na uingie mjini, utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wengi sana ambao wamekwama katika maisha yao kwa sababu walipoanguka waliishia hapo walipoanguka. Lakini Mungu anataka ujikungute mavumbi alafu usimame uingie mjini. Kuna mtu umekwama miezi 9 yote, Januari hadi Septemba. Ulifanya kitu cha kwanza kikafeli, ukafanya kingine kikafeli, ukasema mimi sasa sihangaiki, liwalo na liwe. Mungu hataki kusema liwalo na liwe. Mungu anataka usimame, kunguta mavumbi, uingie mjini. Atakwambia nikupasalo kutenda. Am I talking to somebody here?
Amen.
Hallelujah. Sasa kama mimi na wewe tungeweza kumwambia Yesu, mimi ni muuaji na nina waraka wa kuua watu, mimi sifai hata mbele zako, kwa sababu hata wakati wanafunzi wako wakiteswa na wakipigwa mawe hata kufa, mimi nilikuwa pale shahidi ninayeshuhudia. Lakini Yesu anawaambia simama uingie mjini. Na ndio maana Mungu anakiri, Yesu anakiri wazi ya kuwa Sauli ni chombo changu kiteule. Ujue unaweza ukawa chombo cha Mungu kiteule ijapokuwa unajiona sio mteule kwa sababu ya madhaifu na makosa na kila uovu uliokuzunguka katika maisha yako. Lakini that's why wakati naongea na binti zangu hapo, wenyewe hawawezi kuamini, hawawezi kuelewa kwa sababu they look at what is surrounding themselves. Lakini Mungu anakuambia simama uingie mjini. Siku moja nakumbuka nilihubiri hapa. Wakati nahubiri nafundisha, kuna andiko nilisema kwamba tunatakiwa tuupandie mji. Kama wameziba malango tunapanda juu, tunavuka mageti. I remember that. Nilipohubiri hiyo siku, Pastor Rais ndo aliamini na akaamini kweli kweli. Unajua kilichotokea kwa mara ya kwanza alipata tenda ya kwenda mjini kule. Aliyeuza usiku mmoja hela yamkini ambayo angeipata huko kwa siku nyingi sana. Lakini alifanya kile kitu. Kwa hiyo ninapokuambia simama, it's your time now to rise up. Usiwe, watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya miezi 9 iliyopita ya maumivu, ya kuchoka, ya kuumizwa, ya kukataliwa. Nataka niwaambie, this is the time. Simama uingie mjini. Simama uingie wapi? Mwambie jirani yako simama uingie mjini. Mwambie simama uingie mjini. Mwambie umekaa kijijini kwa muda mrefu. Umekaa kwenye hiyo hali kwa muda mrefu. Umekuwa na depression kwa muda mrefu. Umekuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Lakini leo simama uingie mjini. Hallelujah. I tell you, unajua wakati Mungu ananiambia hichi kitu siku hiyo nilikuwa nafundisha katika ibada zangu za kila siku za saa 7 hadi saa 8 kwenye group letu la mchana wa jua lake. Nikafundisha kitu kimoja, sababu zinazowafanya watu wasimalize walichokianzisha. Kwa sababu hapa Biblia tunayoisoma hapa katika kitabu cha Filipi 1:5 anasema kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata hivi leo, nami niliaminilo ndio hili, ya kuwa yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiza. I tell you, aliyoanzisha kazi njema ndani yako sio baba yako aliyokuzaa. Aliyoanzisha kazi njema ndani yako sio dini uliyokulia. Aliyoanzisha kazi njema ndani yako ni Yesu Kristo. Yeye aliyekujua kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Haijalishi ulikutana na mafundisho na nini akakugeuza njia, lakini leo amekutana na wewe ukielekea Dameski. Anajua unaelekea kwenye uharibifu. Anajua unaelekea kwenye njia isiyo na utukufu. Amekutana na wewe, amekupiga upofu, lakini anakuambia simama uingie mjini. Simama uingie mjini. Ni kweli ulianza mahusiano ya kwanza yakafa, ukaanza ya pili yakafa, ukawa unaelekea Dameski. Sasa yoyote atakayetokea njiani ni wa kwako. Mungu kakuona unaelekea Dameski, kasema I will distract you to confirm you. Ninakudistract ukawa unaelekea huko huko Dameski, hautafika Dameski wakati huu.
Najua kuna watu wanakusindikiza mkienda Dameski, wanakwambia shosti, umekaa kwa muda mrefu utazeekea kanisani. Fanya mpango, yule vijana hata kama ni Muislamu wewe beba tu. Mwisho wa siku haya mambo mengine utatubu mbele ya safari. Nataka nikwambie leo nimetumwa na Bwana, ukielekea Dameski. Ukielekea Dameski. Ninachokwambia kwamba Mungu leo anataka kukugeuza utoke hapo ulipo uelekee mjini. Utaambiwa ya kupasayo kuyatenda, na historia ya maisha yako itabadilika, kutoka kuwa muuaji kuwa mtume, kutoka mtu uliyolitesa kanisa kuwa mhubiri wa kanisa. Simama uingie mjini. Simama uingie mjini. Ni hiyo njia umeichagua kwa sababu ya uzoefu, umeichagua kwa sababu ya maumivu, umeichagua kwa sababu umekatishwa tamaa, ukasema niendage tu koko liwalo na liwe. Mungu asema no, no, no. Anakujua japokuwa na makosa yako na madhaifu yako, ameamua kukukatisha safari, ameamua kuingilia njia yako, ameamua kukupiga upofu, ameamua kukuangusha chini ili akujulishe kwamba wewe sio chochote. Alafu anakuambia simama. Na Biblia inasema alikuwa kipofu hapo, hali hani kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Mungu alikuwa anafanya mabadiliko. Siku tatu Yona alikuwa katika tumbo la samaki, na alipotoka alijikuta yuko mjini, kwenye mji wa Ninawi. Siku tatu Yesu alikuwa kaburini, na alipotoka akajikuta ametoka Yerusalemu, kwenye mitaa ya Yerusalemu akitembea. Nataka nikwambie siku tatu Paulo alikuwa haoni, lakini baada ya hapo alijikuta yuko mjini akiambiwa yapasayo kuyatenda. Na kutangazia kuanzia tarehe ya leo, tarehe 28, ndio ibakiza siku tatu kumaliza huu mwezi, 28, 29, 30. Ndani ya siku tatu hizi Mungu atakutana na wewe njiani. Nasema atakutana na wewe njiani. Hey! Kama unaamini sema Bwana kutana na mimi njiani. Sema tena Bwana kutana na mimi njiani. Sema tena Bwana kutana na mimi njiani. Amwacho ukisema ufungua kinywa chako sema Bwana kutana na mimi njiani, kutana na mimi. Hizi siku tatu kutana na mimi njiani. Hizi siku tatu kutana na mimi njiani. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Sema Bwana kutana na mimi njiani kwa siku hizi tatu. Sijui nini Mungu umeweka ndani yangu. Kwa siku hizi tatu kutana na mimi njiani. Kwa siku hizi tatu kutana na mimi njiani. Kutana na mimi njiani. Open up your mouth. Fungua kinywa chako, omba. Omba kwa dakika chache. Omba kwa dakika moja. Kutana na mimi njiani. Kutana na mimi njiani. Ninataka unielekeze, nielekee mjini, nielekee kwenye hatima yangu, nielekee kwenye ndoa yangu. Ndani ya hizi siku tatu, haijalishi kuna mambo nimeyafanya kwa muda mrefu. Siku hizi tatu kutana na mimi njiani. Kama utaruhusu nisile sawa, kama utaruhusu nisiwe chochote sawa, lakini siku hizi tatu kutana na mimi njiani. Kutana na mimi njiani. Open up your mouth. Kuna mtu Mungu anakupa neema ya kuelekea mjini right now. Pray, pray, pray. Nasikia neema ya mtu mmoja kuelekea mjini. Ulikuwa unaelekea Dameski, mwingine uko njia panda, hujui ninaelekea huko, ninaelekea huko. Nifanye hii biashara au niache? Niame ng'ong'ona au nibaki? Bwana amekutana na yeye njiani, anataka uelekee mjini. Era mama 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 sasa. Rekatekepeli ya pataya. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataitimiza, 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 ataitimiza. Umetumia akili yako, umepoteza muda wako kwa miezi 9. Mwambie Bwana, kutana na mimi njiani. Hata Paulo alijua anafanya kazi ya Mungu, kumbe anafanya kazi ya shetani. Alijua anatumikia kusudi la Mungu, kumbe anatumikia kusudi la shetani. Lakini alipokutana na Bwana njiani, ninasema kuna mtu Bwana anakupa encounter right now ya kukutana naye njiani, ya kukutana naye njiani, ya kukutana naye njiani ili akupeleke mjini. Sana mana mana ma. Sera baba baba dia kata. Rekete pelia kataya. Esete manda. Riba katalia zelelia.
Jesus. Simama uingie mjini mwanamke. Simama uingie mjini kijana. Simama uingie mjini binti. Simama ufarisayo, mambo ya dunia hii yamekuzunga na unahisi unachokifanya ni sawasawa, lakini Mungu anakutana na wewe njiani, anakutana, anakupiga upofu, anakugaragaza. Kuna watu mpo katika hii hatua ya kugaragazwa na Mungu.